Karibuni sana to the part 2 of the video from where we had left from part 1.
Mm-hmm.
So if you've not watched our part 1, kindly go back, watch the part 1 and come back to part 2.
Yeah. Guys, I have a question. Sure. What do you think about the negative attitude portrayed to the boychild that we have? Do you know we have negative attitude towards them?
From who?
Maybe from parents, like I think it goes beyond family.
Yes.
Because unajua kuna kale ka attitude kenye that okay, there is this one man or this one guy who is my friend and he once told me that his parents think that he's not good enough, and the daughter is well off, is better than him, and he's the only child or he's the only son. How do you think about it? Is it not a bad attitude?
Okay. I think, okay, for ladies, maybe you get a guy who is well off, get married, go on that side.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So for maybe for a brother who is at home, back at home, job yake bado haiko poa, and you as a daughter, parent akiangalia like how you are sending the parent money and how the brother is sending, like parent anakuwa na ile like okay, huyu ameamua aangalie familia yake kwanza, of which it's good.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
As parents inafaa waelewe like you can't give out like the way I was earning before I was married and the way I should give out after marriage.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So parents hawana hiyo like inafaa waelewe pia as a boy you have a
Kuna familia.
Na family.
family to cater for.
Mm-hmm.
Na mimi pia sitakuwa na ile sitafurahia like my man apeane
Pesa.
A lot to the
everything
Mm-hmm.
family.
to back to the family, you see.
Yeah.
Yeah. Okay.
Yeah.
I kind of feel,
Mm-hmm.
just want to clarify something. We do not give birth to kids for them to come and help us.
Yeah. Oh, okay.
So I think you've all seen the video that went viral. A mother married his son in Nigeria because she was like, hakuna vile mwanamke atakula pesa yangu yote, nimesomesha mtu mpaka university, ameenda Harvard. Nobody is going to eat my money.
Aha.
So she married the son, apparently. So I kind of feel the best we can do for our kids is to raise them well.
Mm-hmm.
That's why the Bible says a man shall leave his mother and father.
And
Aende
Eh,
yeah.
akatafute familia yake.
eh.
Mm-hmm.
Hakuna pale ya oblige I must pay. My mom always says this. As much as I'm raising you to be responsible, hakuna pale unataka eti kila mwezi ile pesa nitumie, una get.
Mm-hmm.
I raised you to make a better life for yourself,
Mm-hmm.
Yeah.
not for me. Una get my point?
Mm-hmm.
Lakini hajanikataza kwamba eti nimepata, I'm earning well, I've been well off, eti nisiende kumjengea nyumba. She'll definitely appreciate it. But isikuwe ni my first agenda, yet I'm married, my wife is expecting, I'm married, but nafikiria tu madhe, my parents, father.
Mm-hmm.
Una get my point? It's okay to help. I'm not saying it's not okay to help. But once he's married, let your kid go. Let them explore their own life.
Unajua sasa hapo ina depend na mzazi.
Mm-hmm.
Kama mzazi amekulea ukuje kumsaidia, ama kuna venye mzazi anakulea anategemea expectation ako nazo mingi kwako.
Mm-hmm.
Ni vizuri, lakini msaidie wakati kama hujaoa.
Mm-hmm.
Ukioa mwambie sasa mama, hii na hii sasa, wacha ni settle na katika familia yangu,
I think we should have that.
Mm-hmm.
Yeah.
na yenye nitapata nitakutumia kidogo, lakini si ile ati ya kukataa kabisa, lakini ile utapata kidogo unamtumia. Lakini ile mambo ya sasa kila siku anaweka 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 kwa mind, kila mwezi anaweka mtoto wangu ananitumia ile yenye unajua mzazi, ile yenye utampea ni hiyo sasa, juu unaanza maisha yako mapya na familia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wacha tu mzazi akuachilie tu na familia yako ende. Unajua ni some challenges, hata mimi nishafanya hivyo. Nilikuwa napenda, of course tunapenda wazazi sana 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 sana.
Yeah.
So ilifika na extent tulikuwa kidogo tu kukosana na yeye juu ya kutumia. Unajua nilikuwa naangalia nyumbani sana.
Mm-hmm.
Ya kitu kidogo simu nawatumia. Mzazi kitu kidogo tu simu lazima lazima. Nakwambia sasa tutafanya nini? Ni simu nyumbani unasaidia ama kuna venye na sisi tunapanga maisha yetu. Lazima uangalie hapo. Kitu kidogo na wazazi na wao, kitu ya kwanza wakipata kitu kidogo lazima wakupigie simu. Nitumie fulani, nitumie hii, sina school fees ya huyu, sina hivi na hivi na hivi.
Lakini mzazi wacha tu akuachilie kwanza uendelee na maisha yako.
Yeah.
I think I have met a lot of men whom I've talked to or interacted with them.
Mm-hmm.
A lot of them feel like because their sisters are being catered for those who are well off,
By their.
Yeah.
so they are able to provide for their families. And then these families where they come from, now these guys, they feel like their parents, they are like, they have bad attitudes toward them because unajua kama msichana wetu anaweza kuweka hivi, mbona wewe
Mm-hmm.
Mbona wewe huwezi
haupati?
Yes.
kupata?
Yeah.
That wako na hiyo attitude towards this guy, right? Wanaona, ah, huyu hafai, unajua, because wanaangaliwa vizuri na msichana wao, so they are having a bad attitude.
Mm-hmm.
Do you really think that is also affecting our men outside here?
Mm-hmm.
Because I'm pretty sure kuna this one guy who feels discouraged about that. Another topic that I want us to really, really have a heated conversation on is about poverty.
Mm-hmm.
Poverty, not even poverty, because I think a poor person,
You have touched something. Mm-hmm.
this is what I believe, eh? A poor person, si mwenye hana pesa.
Not really poor, a humble.
Yeah.
Let's put it a humble person.
So we are like a poor person si mwenye hana pesa, ni mwenye hapa hapo hafikiri. That is what I think, right?
Yeah.
Yeah, that's the definition of poor.
Let us talk about humbleness, the humble.
Mm.
But for men who come from humble background, do you really think that is also a challenge when they are being brought up? Hata pia wakifika kwenye wamefika, maybe wanaweza kuwa na challenges kadhaa.
Okay. I think in families, like how you raise your kid also portrays how will become future life.
Okay.
Yeah.
Like you can't be like a parent, you are always at home like, huh? Wewe ni mjinga kama mamako.
Oh, babako sijui
Wewe ufikiri kama babako. Like you see, a child will grow that like, okay, we should do this. If someone does this, we should say how stupid the person is according to based on the referring to someone else, you see, and that's not good.
Based on. Yeah. Mm-hmm.
Okay.
Yeah.
I kind of feel pia we are really losing it. Juu yenyewe mtoto akipita ni kama babake,
Yeah.
Ni wangu ni.
Yeah.
akianguka ni mjinga kama nani?
Kama mamake.
Mama yake.
Honestly. Honestly. And then I kind of feel naming our kids matters most. As much as tunasemanga tu eti nimeitwa babu yangu, sometimes I kind of feel those generation curse kind of follow somebody.
Yeah.
Na unaona unapata mama anakuambia, "Wewe kwenye tulikuita, uko na tabia za watu wa huko." Una get my point? My argument is when you are naming this kid, hukujua hii jina ukimpatia, hukujua the original owner of the name alikuwa na vituko. Unaona? So we wanna blame the kids for things that the parents ourselves we have done for our kids.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona? And then pia I feel like sometimes when you want to bless someone, speak blessing to that person.
Sure.
Yes, kuna vile utakuwa unashinda ukiambia mtoto wako ni mjinga, automatically hata hata make an effort. Mama alisema mimi ni mjinga.
Yes, mi ni mjinga.
So ameiweka kwa kichwa. But every time we speak blessings, it grows, it grows. Juu atakuwa anasemanga hata kama nimekuwa number last, bado my mom says I'm bright. I know I can do it. I know I can do it. I kind of feel sometimes what we speak, and then kuna hii age watoto hufika, sijui kama unaona, ana imitate everything you do as a person. At that stage I kind of feel inakuanga delicate. Juu huyu mtoi ana take in everything unamwambia, ana take in, ana take in, ana take in.
Yeah.
So I kind of feel your speaking blessings can be of great help. Hata kama you know your child ain't that bright, just speak something.
I really think, I also think as well, unajua ile situation yenye we are from a background yenye my mom and dad are fighting, and as a guy that I am, or as a man that I am, so
Ujui itamuaffect aje.
You should fight.
nitakuwa na hiyo mentality ya that women should be beaten, right?
Yes.
Ama sometimes, because maybe hakuna mwenye ningeweza kuambia by the way, ama maybe hakuna mwenye angeni counsel on the direction that I should go, because maybe my dad amenieka ile woga, that as a man haufai kuambia, haufai kutoa feelings zako, so hakuna mwenye unaweza faa kuambia, so I will end up beating my wife.
Na kuambiwa na mwanamke.
Or maybe your parents have decided to be in that toxic relationship or marriage and not knowing that it's affecting you.
Yes.
Yeah.
Well, I know of a kid who killed the sister by imitating what the mom and the dad do.
You see?
So, wakuwa wanacheza pale kalongolongo, so he's like, "I beat you the way dad beats mom."
Yeah.
Alichoke the sister to death.
You see?
And apparently he didn't even know. So baadaye ako like, "Amka, amka," thinking the sister was acting, the sister died.
So alipata kuona venye wazazi wanapigana kwa nyumba. Akajiambia acha leo niende nika apply.
So, what is the cause of this really domestic conflict? I think it's just because of this unsolved emotional feelings for men.
Yes.
Do you really think so?
I kind of feel alitoa kwao, akaleta kwa familia yake without knowing he's ruining his own family.
Yeah, na pia Let's hear from the boychild. What do you feel about it?
Unajua sasa hapo ina depend ni vitu gani unafanya kwa watoto.
Mm-hmm.
Yes.
First, mtoto akifikisha age ya 4, siku hizi watoto wa siku hizi manze wanashikanga vitu haraka sana.
Mm-hmm.
Sana.
Mm-hmm.
Kuna vitu yenye huwezi kutusi kwanza, hiyo matusi watoto wanapenda kushika haraka sana.
Mm-hmm.
Kuna matamshi yenye unaweza ongea mtoto ashike aende aongee nje.
Mm-hmm.
Ama venye unaongea kwa nyumba ama unagonga mke wako ama nini kile kitu. Unajua sasa sisi men tunafanya tunakuwa tunataka kujiinua sisi ndio kichwa sasa sana. Sometimes unashukanga chini, unakuwa chini ndio ucorrectiwe na mke wako.
Sure.
Mm-hmm.
So lazima ukae chini kwa nyumba sasa ni kuongea. Unaweza kuwa juu na mke wako akuwe juu, kuna mwenye ataumia katikati yenu.
Niko na swali. Do you really think kwa sababu ya hizi emotional attachments zenye hamkupewa na watu msikizane, ama maybe haukuweza kuambia mama yako, "Mom, na feel hivi," ama maybe hauwezi ongea na mtu what you feel because ya vile tunakujudge hapa kaka society.
Mm.
Unafikiria pia inaweza tuma uchape bibi yako ukikasirika because hauna mtu wa kuongelesha?
Hey, kukasirika sasa ni kitu ingine, ina depend na venye mke wako amekuongelesha ama amekuambia kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua kuna kitu yenye ama ulilelewa venye uliona venye mzazi wako anafanya, your dad. Ama umechukua hiyo kama babako alikuwa anachapa mama yako kila siku kila siku, na wewe unachukua hiyo nafasi sasa ya kuchapa.
Mhm. Mhm.
Lakini si lazima ati nini. Kuna venye mwanaume unaweza kaa chini ufikirie useme kuna vitu nafanyanga vibaya.
Mhm.
Naweza gonga huyu alafu nijiletee.
Mhm.
Ama kuna mwenye anaweza umia katikati hapo.
Mhm.
Sasa nini kitatusaidia?
Mhm.
Hakuna sasa kitu ingine wanaume utanichukulia aje sasa?
Mhm. Mhm.
Nikikwambia hii utaenda uongee aje kwa marafiki wengine? So kitu ya kwanza nitanyamaza kuambia mtu.
Mhm. Mhm.
So nitakufa na shida zangu ama nikipata rafiki mmoja, ndio maana tunaambiwa sasa kuongea ni kitu mzuri sana.
Mhm. Mhm.
Mwanaume kuongea kitu si sana.
Mhm.
Mwanamke unajua yeye anaendaga anaropoka kidogo tu ameongea kwa niko na guy, leo amenikasirisha, tulikuwa tunataka kuchapa. Unajua hiyo hasira imetoka.
Yeah.
Imetoka, eh.
Yeah.
Hiyo sasa mwanaume kitambo niongee my friend, nitachukua process.
Mhm. Mhm.
Alafu ndio nifikishie ujumbe yenye nataka.
Mm, yeah.
Mhm.
Lakini kama nikipata friend kama mwanaume sasa mzuri mwenye mimi nitaongea.
Mhm.
Siwezi kufa na kitu alafu nikufe na stress sana juu ya kitu fulani. Nitaongea, "Hey bro, maji hapa nisaidie hivi na hivi na hivi. Huyu mwanamke nitaweza kufanya aje? Amenikosea hivi na hivi."
Mhm.
Lakini asikupee negative ingine mbaya.
Okay.
Akikupea the right thing, sasa unaweka kwa weight. Nifanye hivi, nifanye hivi. Sasa the choice unafika kwa nyumba, ukiongea mke wako, ukiingia kwa nyumba ukiangalia, unajua kuna venye utaweza angalia mtu hivi akuongelesha.
Mhm.
Anakurushia kikombe, anakuletea leta chai, anakurushia hapo, hamuongeleshani, anakuongea na wewe unanyamaza tu.
Mhm.
So ukijaribu kuongea hivi kwa hiyo nyumba kitanuka.
Okay. Mhm.
Yes.
So sasa kitu wewe mwanaume unachukua, nyamaza.
Mhm.
Ukinyamaza, I'm very sure hataongea kwa hiyo nyumba. Na mtakuwa sawa.
Ladies, are you really niko na swali kwenu.
Okay.
Hmm?
Mm-hmm.
Are you like mko mnakubaliana na ile point ya like kama hauongei na boyfriend yako, kila mtu hapa ako na boo, si ndio?
Mm.
Ah?
Aha.
Yes.
Valerie,
Lazima.
Yeah.
Uh-huh.
kila mtu ako na boo, si ndio?
Uh-huh.
So uko na boo wako hapa, mmejamiana.
Uh-huh.
So what will happen? Like, do you have to listen to him, calm him down so that you can maybe ile point ya asipate negative perception about you? Do you have to talk about it?
Me, I think hapa ni kujuana na kuelewana.
Okay.
If you know I'm high tempered, if you know kitu kidogo inanikasirisha, I think you as a man, you should know how to handle me.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah. Isiwe like I've done this, and also me as a lady, I should know the limits on where I can reach.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah, as a lady.
Okay. Mhm.
I kind of feel personally it bothers me every time.
Mhm.
Knowing somebody ameninyamazia and I really don't know why.
Mhm.
Personally it bothers me. So I'll ask.
Uh-huh.
Mimi tu itanibother tu nitakuwa like hello, hi, hi mpaka aongee.
Okay.
Yes.
Not really being persuasive, but ile tu
So,
Uh-huh.
ya like Si tu niambie nimekosea wapi.
Uh-huh.
It bothers me.
Mm-hmm.
Yes.
Unajua kitu ingine sasa hapo kwa kuongea
So
Mm-hmm.
sasa nikikuja kwa nyumba nisipokuongelesha siku ya kwanza utaanza kumake, ndio maana mwanaume amenyamaza, utaanza kunichekesha. Na hapo unajua sasa
Yeah, hivyo inafaa.
hivyo ndio inastahili.
Yeah, by the way, as a lady,
Nimekosea wapi? Mnakaa hapo mnasolve hii kitu nyinyi peke yenu, si ati kila mtu ajue ati wewe
as a lady inafaa hivyo, inafaa.
Yeah. Me personally,
Yeah.
mlikosana kwa nyumba.
it bothers me. I will ask.
Mm-hmm.
Yeah, so as a lady inafaa pia unajua your man vile yako.
For me.
Kama ni yule msee high temper, you try your best
Yeah. Mm-hmm. Mwache relax.
Mm-hmm.
ukue cool.
Mm-hmm.
Na ukijua amejam, unajua ni high temper.
Mm-hmm.
You know a high tempered person che anaweza fanya.
Mm-hmm.
So you
Mm-hmm.
My friend,
Mm-hmm.
try your best, unamcool kabisa, una make sure mko reunited again.
Mm-hmm. Uh-huh.
So saa zingine at least as a lady una avoid some crisis.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Okay.
kuna mwanaume mwingine anajuanga kunyamaza,
Yeah, juu you know your man.
Mm-hmm.
ni mpole vizuri sana.
Na pia asikuwe wa kunyamaza vile, ukiona ni wa kunyamaza vile, at least you talk.
Yeah.
Mm-hmm.
Unaleta
Muongeleshe.
I kind of agree with Lavender from perspective of get to know each other.
conversation.
Yeah.
So I will know,
Yeah, you have to know each other.
Mm-hmm.
nikifika hapa, it ain't a good road to go down.
Yeah. Na unijue vizuri. Yes.
Yeah.
Okay, thank you guys for watching us, and we hope that your questions will help us a lot in bringing up challenges that are facing the boychild out here.
Yeah.
Yeah.
Because unapata as women, we tend to always look like we are more fragile than men, of which we are neglecting their feelings and emotions
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
out here, right? So we are making them to be, to like we are throwing them on the bottomless pit of emotions.
Yeah.
Most times they tend to be like, we can't remove our emotions to people. What do you think about that?
We leave every detail, we leave all our social media platform. Feel free. Twendeni pale inbox, twendeni pale comment section.
Inbox us. Yeah.
Let us have a talk.
Yeah.
Let us know what you want to see in the next video.
Mm-hmm.
We'll make sure we've replied all your texts.
Till
Mm-hmm.
Yeah, so just feel free to text us.
And don't forget, sharing is caring.
Na mwanaume usikunyamazange, lazima ushare na uongee, kuwe free
Yes, men talk. Speak out.
Yes.
kuongea sasa.
Hey guys, thanks for the boy child.
we thank you for coming. Yeah. Bye bye.
Thank you, bye.
Ciao
Bye.